Leo naweza kutoa mfano wa heshima. Ukamsingizia ndugu yako amezini, kisa ulimuona na msichana ikiwa anatembea, haukujua msichana yule atoka wapi, wamekutana vipi. Wewe moja kwa moja ukaanza kumsingizia, fulani bwana ana sijida kubwa kama kikombe cha chai, kumbe ni mzinifu, kumbe ni mchafu, kumbe ni mtu mbaya. Watu mtaani wanamjua fulani ni mzinifu, kumbe maskini ya Mungu, binti alikuwa na safari zake, kijana alikuwa na safari zake, lakini ulipowaona wanatembea pamoja tayari ukawahukumu wale watu wanazini. Kisa hichi kilitokea wakati fulani sehemu ya Mtwapa, kwa wale ambao wanaifahamu Coast au Mombasa. Kuna bahari moja ambayo ni custom chini kabisa huko. Kijana mmoja baada ya kumaliza kuogelea aliweza kuondoka, akabeba nguo zake, akavaa zile nguo ambazo kwamba ni safi, nguo ambazo ni chafu akazitia kwenye mfuko wake. Sasa upande wa custom kuna ukuta mkubwa ambao ni mrefu sana, lazima unyooshe ule ukuta moja kwa moja, kisha ukapige kona, alafu uende zako. Sasa wakati yule kijana anatembea, kwa ghafla kuna binti nyuma alitokea. Binti naye anatoka kuogelea. Kulingana na yule kijana anatembea mwendo wa kawaida, wakaja wakakutana kwenye sehemu ya kona. Kijana anapiga kwenye ukuta kona, na binti naye anapiga ukuta kona. Kuna mtu ambaye kwamba ni mu'min katika ule msikiti kijana anaoswali, akamuona yule kijana anapiga kona na binti kama yule. Basi moja kwa moja yule mzee akamchukulia yule kijana ni mzinifu. Akakaa kwenye baraza ya kahawa na wazee wenzake, akiwa anamzungumzia yule kijana ya kwamba fulani huwa anatuswalisha tarawih, kijana huwa anafanya hivi na hivi katika mambo ya kheri, kumbe yule kijana mchafu, yule kijana mzinifu. Yule kijana akaja akapewa habari na mtu mmoja. Kijana alikuwa na moyo safi, alikuwa na roho ambayo kwamba ni nzuri. Akamfuata yule mzee, hakumtukana, bali alikwenda kuzungumza naye kwa heshima na taadhima. Kamwambia, mzee wangu, nimesikia moja mbili tatu, haya maneno ni kweli umeyazungumza wewe? Akasema ndiyo, ni mimi nimeyazungumza, kwa sababu wewe kijana watuswalisha, wewe watutolea mawaidha, lakini kumbe ukiwa nje ni mchafu, ukiwa hapa unaonekana ni mtu mwema. Akamwambia kijana, hapana mzee, umenidhania vibaya, ilikuwa hivi. Kijana akaelezea mwanzo mpaka mwisho, ubaya wangu uko wapi? Zinaa yangu iko wapi ambayo nilioifanya? Mzee wangu, nataka ulisafishe jina langu, nataka uisafishe heshima yangu, la sivyo nitasimama mbele ya Allah kukushtaki, kwa nini umenichafulia heshima yangu? Allahu akbar. Mzee kama yule akarudi nyuma, akamuomba msamaha, na kweli ikabidi amsafishe kijana yule. Akakaa na wazee wale wale ambao aliwaeleza ile habari ya kwamba yule kijana niliwaambia yuko hivi na hivi, kumbe habari yenyewe ilikuwa hivi na hivi. Huku ndo kurudisha heshima ya mtu. Leo ni wangapi tumesingiziana mambo machafu na mabaya? Turudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala.